Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA imesema haiutambui usajili wa chuo cha Tanzania Aviation College kinachotoa mafunzo ya usafiri wa anga chenye kampasi zake mikoa ya Mwanza, Dar es Salaam na Arusha kwa kukiuka taratibu za uendeshaji wa vyuo vya usafiri wa anga. Hatua hiyo imekuja mara baada ya Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA kufanya ukaguzi katika chuo hicho kampasi ya Mwanza na kujiridhisha kuwa kimekuwa kikitumia usajili namba CAA/ATO/050 ulioisha muda wake tangu mwaka 2018, ambapo kitendo hicho ni kinyume cha taratibu za usajili kama ulivyoainishwa katika sheria ya usafiri wa anga sura ya 80 na kanuni zake. Akizungumza wakati wa kufunga chuo hicho, meneja mawasiliano na uhusiano TCAA Yesaya Mwakifulefule amesema chuo hicho kimeendelea kutoa mafunzo wakati wakifahamu fika hawana usajili wa TCAA na kufanya hivyo ni kinyume cha sheria.
Hapa tayari hizi document zote zinasoma na zimekuwa approved na mamlaka. Hizi ni curriculum for diploma. Kwa hiyo watu wa mamlaka, hizi ni diploma approved kabisa za serikali, sio kwamba tena kama mamlaka ya usalama wa anga. Mamlaka ya usalama wa anga wao wanashughulika na leseni tu, lakini certificate, diploma, degree, ladha PhD ni TC, I mean ni NACTVET. Sasa huo mchakato wote
Ili ufundishe hii course unatakiwa upate approval wapi? Hii course unatoa wapi?
hii hapa lazima upate kwanza NACTE, na hii hapa ndio hii hapa, na hii ni ya serikali.
Yes.
Maana kuna shida ambayo imekuwa inajitokeza kwa mamlaka
Unampa airtime. Unampa airtime.
sikiliza, sio ya time.
You are giving him airtime and promotion.
Hapana, nachosema mimi ni kweli. Si anauliza maswali ya msingi. Maana mamlaka ya usalama wa anga walikuwa wanaleta shida kutaka kuamini kwamba eti vyuo vyote hivi hapa lazima tu iwe TCAA.
Chalanga.
Hiyo sio mamlaka ya vyuo.
Chalanga. Chalanga.
Chuo ni nini?
Chalanga.
Ni NACTVET.
Chalanga.
Lakini kwa mamlaka ya nisikilize kwanza.
Chalanga.
Wewe si una muda? Wewe una muda kabisa na mimi ndio muda wangu huu. Nataka niwaeleze mimi nimeshughulikia hichi kitu ili NACTE kitambulike, ambavyo mamlaka ya usalama wa anga ilikuwa haitaki. Ilikuwa inataka tu wanafunzi wakitoka hapa waende wakafanye leseni, alafu akitoka hawezi kuendelea tena kwenda degree kwenda wapi. Na mimi nikachukua nafasi nikasema, jamani, NACTVET hebu tupeni mwongozo ili na sisi tuweze kutambulika. Tukitoka hapo mtu hapa aanze National Technical Award level 4, level 5, level 6, akitaka kwenda mpaka level 7 aende. Basi ndio hizi hapa tumemaliza, na sasa na sisi tukaomba TCAA na wao ili tufanye taratibu sasa za kwenda kuapprove kama approving authority, sio inayoongoza vyuo. Vyuo vinaongozwa na NACTVET, lakini wao ni kama unavyoona mheshimiwa, nikwambie kuna kitu kinaitwa NBAA au ni accountant. Ukitoka pale huwezi kuwa ni sawa na TCAA.
Nafikiri tumalize kazi turejee.
Ndio.
Kinachofanyika hapa ni utapeli.
Ah, we.
Hawa watoto.
Hakuna cha utapeli. Sisi angalia, tuko hapa kwa mujibu wa NACTE.
Sikiliza basi. Sikiliza, sikiliza.
NACTE.
Sikiliza. Sikiliza. Kinachofanyika hapa ni utapeli. Hawa watoto baada ya hapa hawana pa kwenda.
Hapana, hakuna cha utapeli.
Baada ya hapa hawana pa kwenda.
Baada ya hapa pakwenda wapi?
Kwa sababu hawatapata leseni.
Chalanga.
Leseni gani?
Chalanga, utaratibu unaujua.
Hii sio ya leseni wewe.
Chalanga, Chalanga, umeonyesha cheti cha certificate umeonyesha leseni yako ya kutoa kozi za aviation ambayo ili expire 2018.
Hii sio leseni. Hii sio leseni, hii ni Yes, hiyo ni nini?
Na vizuri kabisa ukasema kwamba umeanza mchakato wa kupata renewal ya leseni yako.
Ndiyo, ya nini?
Ya leseni yako kwa ajili ya kutoa, kwa sababu approved, wewe unajua ATO kwamba all aviation courses lazima ziwe approved.
Ya nini? Leseni inayotoa mafunzo gani? Ndiyo. Yes. Hizo sasa hatuwezi kuzitoa. Sisi tuna hao wanafanya flight operations management and this is approved by NACTVET.
Hao wanafanya course gani?
Mwenyewe mnatoa management. Can you be serious?
They are officers.
No, no. No officers, they are these people here. Not officers. These are managers. Na ndio kitu nilichokuwa nawaambia zamani. Hatuwezi kuishi na watu bila kuwa na manager. Manager anakuwa promoted. Tapeli tena. Why? Wewe uliwahi kuja kule na watu wa NACTE. I can remember your face. Ulikuwa unashughulikia hichi kitu. This is management, flight operations management and not flighters.
And from there wanakwenda wapi?
Wanaenda wapi? Wanaenda kufanya kazi za management of which you don't regulate yourself. You regulate licenses ambazo mimi sasa sifundishi tena hapo. I don't teach them. Sasa mimi ninaposhangaa unakuta ni utapeli.
Hii ni kozi gani wanayofanya?
Ni flight operations management and not flight operations officers. Mimi siwezi kuwa chizi, mimi ni msomi.
Na ground.
Nimesoma masuala ya anga, niko approved, ni rubani kabisa.
Leo hii tuko hapa katika chuo cha Tanzania Aviation College ambapo tulikuja kufanya ukaguzi wa kawaida kwa chuo hiki ambacho kimekuwa kikitoa mafunzo bila kuwa na approval ya taasisi inayohusika na mamlaka ya usafiri wa anga hapa nchini. Na kabla hapo tumepata malalamiko mengi kwa wazazi ambao wamekuwa wakija na barua zao kulalamika ofisini na hata polisi hapa Mwanza, kwa maana kwamba vijana wanamaliza chuo wanakuwa na vyeti vizuri, lakini wanapokuja kupata leseni TCAA hatuwatambui kwa sababu chuo chenyewe hakiko approved na TCAA. Sasa wazazi wengi wamekategorize kama utapeli wanaofanyiwa, na gharama za kozi ni kubwa mpaka milioni 3 kwa kozi zao za usalama wa anga, na mwisho wa siku ni wazazi ndio wanaumia, lakini pia image ya taasisi yetu inakuwa iko mashakani kwamba kama kuna vyuo vina operate course sensitive kama hizo, alafu sisi tuzitambui na zinaendelea kuexist. Kwa hiyo tumekuja moja kuwatangazia wazazi wawe makini na hivi vyuo, waje wapate approval na kujihakikishia kwa mamlaka. Tuna ofisi zetu hapa Mwanza pale airport TCAA, lakini pia hata kwa mamlaka ya TCAA makao makuu pia. Kwa hiyo tunawaomba wazazi kwa chuo hiki, kwa kozi za mamlaka ya anga, hapana, si sahihi kwa sababu hakiko approved na TCAA.
Lakini amekuwepo kwa muda mrefu mkuu, kwa nini labda imekuwa leo na sio labda miaka ya nyuma kidogo?
Amekuwa akipatiwa maonyo, kuna barua amezionyesha pale, pamekuwa na communications mbalimbali, lakini amekuwa akikwepa kwa maelezo yake anayoyasema. Vyeti anavyovitoa mwisho wa siku ni tofauti na kile ambacho anatakiwa akifanya.
Okay. Na mmeshapokea malalamiko kiasi gani labda kwa wanafunzi wakija ofisini kwenu?
Malalamiko mengi sana, ni mengi sana, ni mengi kwa sababu wanakuja kwa ajili ya certification, wapate leseni na wapewi. Na ndio maana tuko hapa sasa kwa ajili ya kusitisha haya mambo yasiendelee kujitokea tena.
Hii ni branch ya Mwanza, lakini inasemekana na branch Arusha pamoja na Dar es Salaam. Vipi kule pako sawa?
Kote tumeshakagua, makosa yako katika chuo kwa ujumla. Kwa hiyo kinachofanyika hapa kinafanyika pia na Arusha, kinafanyika pia na Dar es Salaam.
Na leo nini ambacho mtaenda kukifanya baada ya hapa?
Leo hapa ni kuongea na wanafunzi wenyewe, lakini kuongea na wazazi hapa Tanzania, Mwanza in particular, kwamba wajaribu kutafuta vyuo ambavyo viko approved na TCAA. Maamuzi ni kusitisha hizo kozi ziendelee kutolewa, na ndio tuko na vijana wa RPC mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watakuwa wanakuja kuangalia, na hata meneja wetu wa mkoa wa Mwanza yeye atakuja kuangalia. Akiendelea, taratibu za kisheria za nchi zitachukuliwa.
Na ikitokea amekidhi vigezo ambavyo nyewe mnavitaka, mko tayari kumruhusu aendelee na kazi?
Tuko tayari. Tuko tayari. As long as iko approved na mamlaka, ame comply 100% tuko tayari.
Kwa majina naitwa Pasco Makoi, ni Chief Instructor wa chuo Tanzania Aviation College campus ya Mwanza. Okay, si kwa hapa tunatoa kozi za aina mbili, sawa. Kuna Flight Operations Management na kuna Ground Operations Management, sawa. Kwa upande wa kozi, baada ya mafunzo ya hapa, kwanza kozi tunatoa kwa muda wa miezi 9 kwa certificate, sawa. Diploma maana yake tutaadi mwaka mmoja mbele, sawa, maana yake itakuwa ni miaka 2, sawa. Baada ya hapo kuna utaratibu wa kufanya mtihani wa leseni unafanyika NACTE, sawa, no, TCAA, sawa. Means atakwenda kule kwa qualification kutoka kwenye chuo hapa, ataruhusiwa kufanya huo mtihani. Baada ya hapo ndio hiyo leseni atakayoipata itampa qualification ya kujiendeleza zaidi.